Karibu katika kipindi chetu maalum kabisa kwa siku hii ya leo, kipindi ambacho kimsingi tutakwenda kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na chuo cha uongozi wa mahakama kilichopo Lushoto, almaarufu chuo hiki tumekuwa tukikiita kwa kifupi IJA. Utakwenda kukifahamu kwa ufupi, lakini utakwenda kufahamu ni nini wanafanya hapa katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Sabasaba, kubwa zaidi katika maonyesho ya 46. Mimi naitwa Jackson Sekieti, siko peke yangu, niko na pamoja na mhadhiri wa chuo hiki cha uongozi wa mahakama kutoka kule Lushoto, na si mwingine ni Dr. Kelvin Mandopi, ndio niko naye hapa. Kubwa zaidi tutapata kahistoria kafupi kwanza tujue kuhusiana na chuo hiki kimeanza lini na nini na shughuli zake ni zipi, alafu pia tutajikita zaidi kuangalia ni nini ambacho wanakifanya kwa ujumla hapa katika eneo hili la banda hili la mahakama hapa jijini Dar es Salaam katika maonyesho haya ya Sabasaba. Karibu sana Dr., karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Pole na majukumu.
Ah, vema kabisa, tunaendelea vizuri.
Asante mtazamaji wangu ama mtazamaji wetu wa chuo cha uongozi wa mahakama ambaye hivi sasa nakutazama, angeweza kuweza kufahamu kwanza historia fupi tu ya chuo hiki cha uongozi wa mahakama kutoka kule Lushoto, Tanga.
Asante sana. Chuo chetu kilianza rasmi mwaka 2000 na kikazinduliwa na Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Rais wa awamu ya tatu, ambaye kilizinduliwa mnamo mwaka 2001. Na lengo kubwa cha uanzishaji wake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kinatoa mafunzo ya cheti cha sheria na diploma ya sheria ili kukidhi pengo kubwa la wakati huo kwa mahakimu wa mahakama za mwanzo na makalani kwenye mahakama zetu zote za Tanzania. Kwa hiyo chuo kilianza kutoa mafunzo na kinaendelea hadi sasa, licha ya kwamba kuanzia mwaka 2008 sheria zikabadilika kiasi kwamba mahakimu wakawa ni wale wanaohitajika kuwa na degree. Kwa hiyo kuanzia hapo tumekuwa tukiendelea kutoa cheti cha diploma na cheti chetu cha sheria na diploma kwa lengo la kuwafanya waweze kwenda kwenye nafasi za degree, aidha kuweza kuajiriwa kwenye nafasi za utendaji wa vijiji, ngazi za kata, watendaji wa kata, lakini pia makarani kwenye mahakama zetu zote nchini.
Labda Dokta, tuambie wito ukoje? Vijana wanakuja kujitokeza kujiunga na chuo hiki?
Vijana ni wengi sana wanaokuja kiasi kwamba hadi chuo kinashindwa ku accommodate kuchukua wote, inakuwa ni ngumu kutokana na miundombinu ya chuo, kwa sababu miundombinu ya chuo iliyopo inaweza ikahimili vijana 1400.
Sawa, asante. Sasa hivi mko katika banda la mahakama kwenye maonyesho ya 46 haya ya Sabasaba hapa ya kibiashara haya ya kimataifa. Mna kitu gani? Mmeleta nini hapa? Mtazamaji angetamani pia kufahamu kwamba mmekuja hapa kama chuo cha uongozi, nini mmekileta hapa katika banda lenu hili?
Kwanza tunafika kuhabarisha umma kwamba chuo chetu hakiko nyuma, kinaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba inafanya mazingira ambayo ni rahisi, mazingira ambayo ni sahihi kwa biashara na uwekezaji kwa kutoa mafunzo mbalimbali ya kimahakama, kwa sababu chuo chetu kwa sasa ni chuo pekee nchini ambacho kinatoa mafunzo ya madarari na wasambazaji kumbukumbu kwa mahakama zote nchini. Kwa hiyo watu wanapofika kupata mafunzo yetu, basi zile huduma zinakuwa ni rahisi, ni rafiki kiasi kwamba wanaharakisha ule utendaji wa kimahakama kwa kupata mafunzo sahihi hawa ya sambazaji nyaraka na madarari. Aidha, chuo chetu kinatoa mafunzo elekezi ya kimahakama pa majaji pale wanapoajiriwa mahakimu, wanapoteuliwa manaibu wasajili, moja kwa moja huletwa kwenye chuo chetu na kupata yale mafunzo elekezi. Lakini hasa pia hutoa mafunzo endelevu. Mafunzo endelevu kwa Kiingereza ni in service training. Kwa hiyo inatoa kwa kada zote za mahakama, na hii inaboresha utendaji wa mahakama. Na sio hilo tu, pia tunatoa mafunzo mafupi kwa taasisi zingine za serikali na zile za binafsi kwa maombi maalum, wale wanaita tailored made courses. Kwa hiyo tunafanya mambo makubwa kama hayo.
Kwa hiyo kimsingi dokta, ni kwamba mtu anapotoka huko akasema nakwenda kwenye banda la chuo cha uongozi wa mahakama pale na kwenda kupata haya ambayo anaweza kuyapata, na inawezekana mtu akataka kujiunga na chuo anaweza akaja pia hapa mkamfanyia mambo yote haya.
Banda letu kwa sasa linatoa huduma zote za uelewa juu ya chuo cha uongozi wa mahakama, lakini pia linafanya shughuli ya admission kwa sababu tunaye admission officer hapa.
Tutamtafuta baadaye, tunaye tuongee naye.
Ndio, ambaye yeye ndio wajibu wake wa kuadmiti watu pamoja na kutoa elimu mbalimbali ya juu ya jinsi gani mtu anaweza kupata admission kwenye chuo chetu.
Dokta, mtazamaji anakutazama hapa, anaona kabisa umri wako umekwenda, maanake unafahamu mengi sana kutoka chuo cha uongozi wa mahakama. Tafiti mmeshawahi kufanya ama tafiti zinaonyeshaje kuhusiana kwamba vijana hawa ambao mnawatengeneza katika chuo cha uongozi wa mahakama wanapokwenda sasa kuitumikia jamii wanaleta matokeo chanya, ili basi hata watu waseme bwana, huyu kijana anatoka chuo cha uongozi mahakama, angalia anafanya vizuri. Hawa ndio wale ambao tunaona wanaitwa wanatumbuliwa majipu.
Hapana, vijana wetu wamekuwa wakifanya vizuri sana, na ndio maana chuo cha uongozi wa mahakama kina sifa kubwa, licha kwamba akitoe degree, lakini kina sifa kubwa miongoni mwa vyuo vyote nchini, na kuna tafiti mbalimbali ambazo zinafanya. Kwa mfano hapa tuna nyaraka hii ambayo tumefanya assessment kuona je, mafunzo yanayotolewa na mahakama kwa watumishi wa mahakama imekuwaje. Kwa mfano hapa ni mafunzo ya kimahakama juu ya uendeshaji wa kesi za mtoto. Baada ya kutolewa mafunzo tukafanya tathmini. Tathmini inaonyesha kwa kweli ina mafanikio makubwa sana kati ya mafunzo yetu mbalimbali ambayo tunayoyatoa. Kwa hiyo sisi kama chuo tunajivunia kwamba tunaleta kitu chanya ambacho katika jamii yetu ya Kitanzania, kiasi kwamba sasa tunaamini vijana wetu mbalimbali wanapofanya makosa, wanaposema wanapokinzana na sheria, basi wanapofika kwenye mfumo wa haki jinai, basi wanahudumiwa kwa kadiri inavyotakiwa.
Mpaka mmejipanga kutoka Lushoto Tanga mpaka mmekuja hapa kwenye maonyesho ya 46, maanake mnajiamini na mnajua kile ambacho mnakifanya. Kuna utofauti gani na vyuo vingine ambavyo huenda kijana angeamua kwenda lakini anaamua kuja chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto?
Kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu chuo chetu ni kitovu cha elimu ya sheria. Kwa hiyo katika vyuo vyote vilivyopo, chuo chetu ni chuo kinachofanya malezi bora ya misingi ya kisheria, na ndio maana tunafundisha masomo ya kinidhamu ya kisheria, judicial ethics, na sio hilo tu, lakini na kacha ya kimahakama. Na ndio maana unakuta vijana wetu wanavaa suti, black suit, kama vile ni afisa ambaye tayari ameajiriwa. Kwa hiyo anaanza kupata ile feelings kwamba I'm a judicial officer, kwamba mimi ni afisa wa mahakama. Kwa hiyo basi tunamtaka aendane na maadili ya kimahakama, na sio tu ya kimahakama, lakini maadili ya kisheria.
Sawa, Dokta, kabla sijaachana na wewe na kumkaribisha katika kipindi chetu hiki cha chuo cha uongozi wa mahakama, dada yetu ambaye kimsingi atakwenda kutueleza masuala ya namna gani watu wanasajiliwa wakitaka kujiunga, basi ni nini unamwambia mtazamaji sasa ambaye tunakuwa unaenda kwenda kuachana naye kuhusiana na chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto?
Niseme kwamba chuo cha uongozi wa mahakama ni kitovu cha elimu ya sheria kwa sababu inaanza kugroom watu kutoka chini kabisa, lakini pia inatoa mafunzo endelevu mbalimbali kwa in service training kwa watumishi mbalimbali wa kimahakama na hata wale ambao wako kwenye taasisi zingine. Kwa hiyo ninawakaribisha sana maeneo kuja chuo cha uongozi wa mahakama, eneo ambalo lina hali ya hewa nzuri kabisa katika Tanzania, sehemu tulivu. Kwa hiyo ninawakaribisha kuja kupata hiyo knowledge, elimu katika maeneo yale ambayo ni tulivu kabisa nchi.
Mimi nakushukuru Dokta. Asante sana. Mimi nakushukuru sana. Na mtazamaji unaendelea kutazama basi mahojiano haya maalum kabisa kutoka katika chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto, tunakiita kwa kifupi IJA. Nimezungumza na dokta hapa, Dr. Kelvin, ambaye yeye kimsingi alikuwa anatueleza hapa akiwa kama mhadhiri wa chuo kile cha uongozi wa mahakama. Tueleza mengi hapa, historia kidogo, lakini na mambo ambayo unaweza ukayapata pale. Nikushauri tu hebu jiunge nao hawa, alafu uone namna gani ukitoka pale utakuwa umeiva sana. Lakini nilikuahidi mtazamaji ya kwamba nitamkaribisha hapa afisa ambaye yeye anatumika katika swala zima la kufanya usajili wa wanafunzi na kadhalika. Atatuambia nini tunatakiwa tufanye, tuweje, tunatakiwa tuwe na niza namna gani. Karibu sana, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Magdalena Mlumbe, ni afisa udahili katika chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto.
Naam, hem tuambie kama wewe ni kiongozi kwenye mama ya udahili, ni kitu gani unafanya? Shughuli zako kubwa ni zipi?
Shughuli zangu kubwa mimi ni kupokea maombi na kuwasiliana na watu wanaohitaji kujiunga na chuo chetu, kuwapa maelekezo namna gani ya kufanya ili waweze kupata nafasi katika chuo chetu.
Naam, sawa. Sasa hivi kuna mtu anakutazama ambaye mko hapa katika maonyesho haya ya Sabasaba na huenda ameona hii ndio fursa kwake, labda anatoka katika mikoa hii ya karibu hapa, miji ya karibu, aweze kuja hapa Sabasaba. Aje na vigezo gani ili aanze kujisajili hapa? Ikiwezekana umwambie mihula unaanza lini, unakwisha lini? Karibu.
Asante. Kwa sasa dirisha la udahili kwa mwaka wa masomo 2022 2023 ulishafunguliwa tangu tarehe 24 mwezi wa 5 na unatarajiwa kufunga tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2022 kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo natoa rai kwa wale wote wenye nia ya kujiunga na chuo chetu ambao wapo katika jiji la Dar es Salaam na maeneo ya karibu wafike katika viwanja hivi vya Sabasaba katika banda la mahakama, watatukuta hapa. Sisi kama chuo cha uongozi wa mahakama tuna fomu maalum ambazo wanaweza kujaza na maombi yao yakawa yamefika. Lakini kwa wale ambao wako mbali pia tuna website yetu, tuna tovuti ambayo inatumika katika akiingia huko atakutana na fomu, ataidownload, ataijaza, atatuma kwa email. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunatoa astashahada ya sheria na stashahada ya sheria, yani certificate in law na diploma in law, ambayo certificate in law ni mwaka mmoja na diploma in law ni miaka 2. Karibuni sana.
Hapo anakuwa mtu ameiva kabisa.
Sana sana.
Mimi nikushukuru sana na asante kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki maalum kabisa kutoka katika chuo cha uongozi wa mahakama, lakini kikubwa mkiwa katika banda hili la mahakama ya Tanzania, mkitueleza yale mengi ambayo mlionayo. Mimi nakushukuru sana na naamini vijana wamekusikia, wale wanaotamani kuja kujifunza mambo ya uongozi wa kimahakama basi watakaribia. Asante sana. Naam. Chuo hiki kimeanzishwa miaka 2000 hapo na kikazinduliwa na Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa, marehemu kwa sasa. Tuambie, wakati uko pale mazingira yakuaje?
Mazingira pale yalikuwa mazuri. Ilikuwa ni shule ya marathon ambayo ni kukimbia kweli kweli. Lakini kwa sababu tulikuwa, mimi binafsi kwa sababu nilikuwa nina utashi wa kusema kwamba lazima nihitimu hiki chuo, basi nilifanikiwa kuhitimu. Kwa hiyo nilianza pale, mimi sijui nilikuwa ni intake ya ngapi, lakini niliingia mwaka 2008 nikamaliza 2010. Kwa hiyo nilikuwa nafanya diploma ya sheria pale.
Sasa hivi uko wapi kimajukumu?
Sasa hivi ni mtumishi wa Mahakama ya Tanzania, niko makao makuu hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe umeivishwa na IJA vizuri kabisa.
Absolutely kabisa, yani nimesoma na nimeiva na niko smart kabisa.
Kuna anayetaka kujiunga hapa, hebu mwambie ni kitu gani atakutana nacho ambacho yeye akitoka hapo basi yuko vizuri.
Kwa kweli chuo cha IJA ni mahiri, ni chuo kizuri, ni taasisi kweli kweli inawapika watu vijana, inawapika vijana wako sehemu mbalimbali, wanafanya kazi kwenye taasisi za umma na sisi wengine tupo. Yani kila taasisi unayokwenda, kwa mfano kuna vijana wako RITA, BRELA, ofisi ya Rais, hapo utumishi, wote ni vijana waliopita IJA. Kwa hiyo IJA ni chuo kizuri, kizuri sana na ni watu waadilifu na wanachapa kazi kweli kweli. Kwa hiyo vijana wote wanaotarajia kujiunga kwa kuanzia level ya diploma, hakuna chuo kizuri ambacho ni the leading institution kama IJA.
Mimi niseme hatuna la ziada. Kubwa zaidi tulikuwa ni kipindi maalum kukuelezea hiki chuo kinajihusisha na nini, kiko wapi, kinafanya nini, historia yake ikoje. Umeweza kufahamu haya yote. Lakini kwa nini wako hapa katika viwanja vya Sabasaba? Umeweza kusikia. Lakini pia tumeambiwa hapo ukitaka kujiunga unafanya nini, uwe na vigezo gani. Ni vyema kijana ambaye uko tayari kujifunza mambo ya uongozi wa kimahakama ukaenda IJA ili basi uone namna gani unatoka pale. Daktari ametueleza pale ukitoka umeiva. Umeiva kweli kweli, unakuwa sio wale ambao wanasubiri kutumbuliwa katika majukumu yao ya kiserikali na kwenye taasisi za binafsi. Mimi nikusihi sana, unaweza ukakaribia hapa na ukafanya udahili wako. Basi wanasema dirisha limefunguliwa la awamu ya kwanza, basi unaweza ukaja hapa na ukapata namna gani uweze kwenda kuanza masomo yako ya chuo cha uongozi wa mahakama. Mimi naitwa Jackson Sekiete. Asante kwa kuwa nami katika kipindi hiki maalum kabisa ya chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto IJA huko mkoani Tanga. Asante sana.